Hasa wenye maamuzi magumu ya kuangalia chakula hivi na siku hiyo ndo pilau inapikwa. Anaangalia friji ndo amefanya shopping, vitu vimejaa, masoseji, mayai yakipita, mikate. Bwana asifiwe. Lakini anasema sili. Akipita mtaani kote kwa kila mahali ni vyakula vinauzwa tu. Kila mahali chipsi, kuku ndo zinachomwa vizuri. Tena zenye mafuta ndo shetani anakupitisha na manyama yenye mafuta. Bwana asifiwe. Anaamua, anasema nimeamua sili. Ni maamuzi. Kwa hiyo kila kitu huwa ni maamuzi. Ni vile tu watu hawaamui, lakini ni maamuzi. Na shetani huogopa watu wenye maamuzi. Shetani huwapenda watu ambao hawana maamuzi na ndio huwaonea. Lakini ukishakuwa na maamuzi, shetani anakuogopa sana. Anakuogopa sana. Maamuzi kwenye kila kitu. Nimeamua kukaa na Mungu, unaamua. Nimeamua kubadilika, unaamua. Nimeamua kuacha dhambi, unaamua. Nimeamua tabia zangu zibadilike, unaamua. Bwana asifiwe. Nimeamua mimi nitakuwa wa kanisani, unaamua. Nimeamua, nimeamua. Na shetani anaogopa mtu wa namna hiyo. Sema inafika mahali watu hawaamui. Na ndio maana dhambi inakuonea, chochote kinakuonea kwa sababu hujaamua. Lakini once ukaamua, inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo hata kufunga unaamua tu, hata we mwenyewe unaweza ukaamua tu, leo siri, kesho kutwa siri, tukimaliza 21 unaamua tu, unakuwa mtu wa kufunga na kuomba. Na ili upokee majibu yako kwa haraka, lazima ufunge na kuomba. Neno la Mungu linasema mengine hayawezekani, lakini pasipo kufunga na nini? Na kuomba. Kwa hiyo kufunga pia kuna kusaidia kuyavuta mavitu yako kwa haraka haraka. Ukila haiwezekani. Watu tu wa dunia ambao hawamjui hata Mungu wanakuambia. Siku moja nilikuwa namsikiliza rais mmoja, kwa mwezi lazima yeye, na hamjui Mungu, hajaokoka, lakini kwa mwezi lazima afanye fasting ya dry 3 days kwa mwezi. Ni rais wa nchi na yuko upande wa pili, yuko Freemason, lakini lazima afanye fasting ya siku 3 kavu kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anaulizwa kwa nini unafanya hivi? Anasema nafanya hivi kwa ajili ya kuidhibiti spirit yangu, ili spirit yangu iwe pana, lakini kwa ajili ya afya, lakini zaidi ni kwa ajili ya kuitengeneza spirit yangu. Sasa mtu wa dunia anafanya hivyo, mtoto wa Mungu hufanyi hivyo, anakuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaje? Anakuzidi. Kwa hiyo anafanya hivyo upande wake kule wa pili. Ndio maana nikwambia wachawi pia nao wanafunga. Anafanya hivyo kwa ajili ya spirit yake iweze kuovercome vitu fulani fulani, iweze kuwazidi hata nyinyi watoto wa Mungu ambao mnakula asubuhi, mchana na jioni. Akisimama akiongea, wote mfyate mkie mumsikilize. Kwa hiyo kila mwezi anafunga mara 3 dry, kavu, ali anywi. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama huyo kumweza ni ngumu. Wewe ambaye umezoea kula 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 mwaka kwa mwaka kula ni ngumu sana. Lakini ukiamua kuamua inawezekana. Wanaotembea kwenye ulimwengu wa giza wanaweza, why wewe usiweze? Lakini ni kwa sababu ya wanajua nini wanachokitaka. Anataka akuzidi, anataka akukalishe chini, usiweze kuongea chochote. Akisimama ofisini yeye ndo awe kusema. Akisimama mahali fulani yeye ndo awe kusema. Na anafunga, na anafunga kwa upande wa nini? Wa pili, wa upande wa giza. Nikwambia wachawi wanaweza wakafunga hata siku 21 na wewe kama hivi tuliwashika hapa. Lakini wanafunga hata 3 kavu, 4 kavu wachawi kwa ajili yako tu uharibike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipoamua wenzako wanakuamulia. Hebu sema kuanzia leo nitakuwa mtu wa maamuzi sahihi. Na hakuna mtu atakayezuia maamuzi yangu sahihi.
Na hakuna mtu atakayezuia maamuzi yangu sahihi.
Kwa jina la Yesu, nikiamua kufunga hakuna kitakachoniletewa mbele nikala wala kitakachonizuia.
Kwa jina la Yesu. Nikiamua kufunga, hakuna kitakachoniletea mbele nikala, wala kitakachonizuia.
Na nitakuwa mwombaji na nitakuwa mfungaji.
Nitakuwa mwombaji na nitakuwa mfungaji.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na inarahisishia hata nabii wako, mtumishi wa Mungu, kufanya kazi kwa wepesi. Maana ukifanya kazi na watu wanaoomba ni rahisi, ni rahisi kuliko watu wasioomba. Maroho yanawavamia kila wakati. Kila wakati anavamiwa tu. Kila wakati anavamiwa. Kila wakati maroho ya kukataliwa, maroho ya ajabu ajabu, Matabia machafu yanakuvamia. Lakini ukifunga zenyewe zinakuta zinapuputika tu. Ukija tena ukifanywa deliverance, inakuachia. Kwa hiyo unajikuta ni rahisi hata majibu yako kuja kwa urahisi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Tuko siku yetu ya ngapi? Ya 17. Na kinachotuleta jioni ya leo, kilichotuleta ni kwa ajili ya kuomba. Na jana tulikuwa siku ya 16 na Wiseman aliongoza vizuri. Piga makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa mbali kidogo, lakini nilikuja na nikasikiliza na nikapokea. Sasa wewe ulioko hapa nitakushangaa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Maombi yalikuwa very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile ujui tu kila ambaye anasimama kwenye hii madhabahu usije ukachukulia kawaida. Hata nikikasimamisha kale katoto pale, usikachukulie kawaida. Maana wanaposimama wanasimama kwa vazi la nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vinavyotoka vinatoka wapi? Madhabahuni. Na vikitoka madhabahuni ni ile ile roho inayotembea na nabii, ndio hiyo hiyo inatembea nao. Kwa hiyo unakuta hata saa nyingine hata mimi mwenyewe nakaga nasikiliza. Naambia baba hapa hapa sawa. Hata ukihubiri watoto wangu naambia nitumie neno la nani limehubiriwa nini baraka. Akinitumia nasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sichukulii kawaida. Mimi mwenyewe nasikiliza, nafuatilia na ninaomba. Sasa unakuta mwingine anaanza kusema, oh, sio nabii, ni baba, sio baba, ni huyu, ni huyu, basi mimi hamna haja, hamna. Unapoteza. Kwa sababu roho ile ile inayotenda kazi na mimi ndio roho hiyo hiyo inakaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kupokea haraka. Usifanye kwa mazoea. Lakini najua watoto wa hii madhabahu wengi hata walio nje ya nchi wanafurahi sana na wanashangilia sana, wanacheka sana na kufurahi, lakini pia wanafunguliwa sana. Hebu jipigie makofi wewe unaye uliopata ufahamu. Amen. Na tutaendelea mbele. Wiki hii ni maombi ya Yabes. Maombi ya Yabes, lakini wiki hii ni wiki ya Roho Mtakatifu, lakini pia wiki hii ni wiki ya maombi rasmi na kufanya kitendo rasmi cha kutoa first fruits au sadaka ya shukrani ya nguvu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2026. Sadaka ya shukrani ya nguvu au dhabihu ya nguvu ya kumshukuru mwaka, ya kuweka alama katika mwaka wa 2026. Sasa sitaki kufundisha huko leo, lakini tutaendelea mbele na utajua maana ya hii sadaka zaidi. Jumapili niligusia kidogo, lakini nitaendelea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuende tukaangalie kanuni zetu zile za maombi, kanuni za maombi, kanuni ya maombi. Kwa nini tunaomba? Ni sawasawa na kitabu cha Mathayo 7:7. Ombeni nami nitawapa, ombeni nami nitawapa. Kwa hiyo ni lazima tuombe kwa sababu kuna mtu anayetupa, kuna Mungu anayetupa, na tusipoomba tunaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tuombe. Mtu akikwambia kwa nini unaomba, mwambie yuko Mungu anayenipa na yuko Mungu ajibuye maombi. Kwa hiyo anasema tuombe, atatupa chochote ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo usipoomba ina maana unaenda kinyume. Lakini nikakuonyesha juzi juu ya kuomba vibaya, sitaki kurudia Yakobo 4:3, utasoma pale. Lakini nikakwambia juzi kuna maadui hatari, na hawa maadui wanaweza wakazuia maombi yako yasijibiwe. Tukamwangalia adui wa kwanza ni dhambi. Wewe ambaye unatufuatilia kwenye mtandao unaweza ukaenda YouTube yetu pale, andika tu hapo hapo Prophetess Joan, tafuta somo la siku, so Prophetess Joan, Tent of Refuge Church of All Nations, tafuta ile maombi ya siku ya 15 na 16. Utapata ili somo vizuri sana. Hata ukirudi Jumapili siku ya 14, fuatilia pale. Kwa hiyo nikasema dhambi huweza kuwa adui mkubwa ambaye anaweza akazuia, sio anaweza huzuia maombi yako yasijibiwe. Dhambi. Kwa hiyo ukiweza kumshinda adui dhambi, adui dhambi ndio adui wa kwanza huyu. Kile kitabu cha Ufunuo 5:8, Ufunuo wa Yohana 8:4, unaona pale maombi ya watakatifu yanatoa harufu nzuri, huwa ni kama manukato mazuri. Sasa kinyume cha watakatifu ni waovu na wenye dhambi. Sasa kama maombi ya watakatifu hutoa harufu nzuri, Ina maana maombi ya mwenye dhambi hutoa harufu chafu. Kwa hiyo ukienda na Mungu kuomba na ukiwa ni mwenye dhambi, ina maana maombi yako hutoa harufu chafu. Mungu anafunika pua, malaika wanajificha, wanasema hapana, tutaki kusikia huyu mtu anayeomba, anaomba nini huyu? Maana maombi yake huleta harufu mbaya. Kwa hiyo dhambi husababisha maombi yako kuwa na harufu mbaya mbele za Mungu. Na Mungu hasikilizi maombi ya mtu mwenye dhambi. Mungu anasikiliza na kujibu maombi ya mwenye haki. Kwa hiyo dhambi ni adui mkubwa sana wa sisi kujibiwa maombi. Na kama tunahitaji divine intervention na tunahitaji Mungu aitimize kwetu na aionyeshe kwetu, ni lazima tukubali mwaka huu kutembea bila dhambi. Ni lazima mwaka huu tukubali kuacha dhambi. Ni lazima mwaka huu tukubali kuna vitu tuachane navyo. Lakini ni lazima tufanye maamuzi ya kubadilika. Maana kuna dhambi ambazo ni zinakuwaga endelevu. Zinakuwa endelevu na zinamvaa mtu, zinakuwa kama tabia. Na baadaye dhambi huwaga zikishavaa mwili zinamfanya mtu aone kawaida. Na mtu akishaona kawaida, ile dhambi inakuwa sehemu ya maisha yake. Dhambi uamue kuikata kama unakata utepe. Na haiwi rahisi, inakuwa ngumu, lakini lazima uamue kuiacha. Maana imeshakaa kwako ikawa nguo. Nilifundisha siku ile ya kwanza wakati tunaanza maombi, wakati wa toba. Imeshakaa kwako, imekuzoea. Na ikisha kuzoea inafanana na wewe. Sasa kuna watu, kuna dhambi zinafanana nao. Yaani wamekuwa wezi mpaka wanakuwa yani na sura zao ni wezi. Kwa hiyo ukimwangalia tu unamwona hajiamini. Yaani dhambi imeshakuwa mwili mmoja na yeye. Lakini kuna watu wengine wameshafanya uzinzi, wameshakuwa kwenye hali ya uzinzi mpaka uzinzi umekuwa tena si dhambi. Yaani kimekuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo na wameuhalalisha. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanyaje? Wameuhalalisha. Yaani amezini mpaka tena anakupa maandiko ambayo yanakusababisha hata wewe ambaye hujasimama sawa sawa uone kabisa uzinzi ni halali. Mbona Sulemani alizini? Mbona Daudi alizini? Wewe unasemaje nabii uzinzi ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Anakupa vifungu vya Biblia mpaka mwenyewe unajua hey. Lakini hurudi mbele kuangalia madhara ya ule uzinzi kwa wale waliozini. Kumbe Biblia imewaandika wale, haijaficha uovu wao walioufanya, ili wewe ujifunze usije ukapita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Biblia imeruhusu mambo ya kina Daudi yaandikwe, ya kina Mungu angeweza akayamute yasiandikwe, lakini ameyaandika kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho lazima kwa namna moja au nyingine ni usipite, yani ni mafundisho ambayo yanakufanya usome historia za wale waliokutangulia, uangalie makosa yao, uangalie uzuri wao, uangalie kipi cha kuchagua utembee nacho, kipi kingine cha kuacha. Sasa ukisoma Biblia kama gazeti na kufata vyote ambavyo vipo kule ndani, unaweza ukajikuta unaiga hata tabia za kina Sulemani ambao wale wamekuwa kama daraja kukufundisha, za kina Daudi ambaye Daudi alizini na mke wa mtu baada ya kumchungulia, ukaacha kujifunza nao ukaanza kuchungulia wake za watu, ukazini naye. Daudi akatolewa kwenye kiti chake miaka 7. Sasa yale madhara shetani anakuficha, anakuonesha tu Daudi alizini. Mbona Daudi alizini? Mbona Sulemani alizini? Kwa hiyo unaposoma Biblia, soma ukiwa una akili zote vizuri. Lakini soma ukiwa unajua unasoma ni neno la Mungu. Lakini hili neno la Mungu lina mabaya ambayo yameandikwa, lina vitu ambavyo vimeandikwa kwamba hivi vitu ninapovisoma nisipite hapa, mimi nipite hapa. Na ndio maana tunasisitizwa kulisoma neno la Mungu. Na wanaosoma Biblia kama kitabu mara nyingi wanaingiaga mkenge, kwa sababu anaanza kufata yale mambo ambayo hatakiwi kuyafata. Anaanza kufata vile vitu ambavyo hatakiwi kufata. Anaanza kuwatafuta wale ambao walianguka kwenye uovu na wakasamehewa. Anaanza kumtafuta Yuda. Mbona Yuda yeye alimsaliti Yesu? Hata mimi usaliti sio mbaya. Lakini anaacha kujua Yuda baada ya kusaliti alijinyonga. Lakini Yuda alivyojinyonga, Yesu alivyokufa ile siku ya tatu, ile siku alivyokata roho, Yesu tunaambiwa alishuka kule chini. Alivyoshuka kule chini alianza kupiga gospel zile siku tatu.
Sasa unajuaje Yuda na yeye aliokoka kule? Ndio maana usimfuate Yuda, unaweza kukuta Yuda yuko wapi? Yuko mbinguni. Even Petro aliyemkana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ni kitabu chenye mwongozo ambao unatusaidia sisi. Sasa usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta unadondokea kwa wale ambao walikosea badala ya kuangalia madhara baada ya kukosea kwao na dhambi zao. Unatenda tena dhambi zao, na sio kusudi la Mungu. Mungu aliwaacha waandikwe ili wawe kitabu, ili waseme mambo yao, na wakishasema mambo yao tujifunze sisi, tusipite walipopita wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Biblia, be very careful, kuwa makini sana na angalia yale ambayo walipitia baba zetu, wapi walikosea na wapi walifanya vizuri, unafuata. Na ndio maana kitabu cha Biblia. Sasa dhambi huweza kukuzuia kwa asilimia zote 99.9 usijibiwe maombi yako. Kwa hiyo hakikisha mwaka huu tunaenda kwenye divine intervention, hakikisha kabisa unaikataa dhambi, unaikataa dhambi. Hakikisha kabisa dhambi ambayo imekuwa mwili kwako unaiacha, unakatiza. Kuna dhambi ambayo imekuwa mwili kwako. Kuna watu leo wanaishi na wanawake na wanaume hawajafunga ndoa, dhambi hiyo imekuwa mwili kwako. Bwana asifiwe. Mmeshahalalisha, hakuna baraka ya Mungu. Hakikisha mwaka huu unasema hii dhambi inaondoka, ninafunga ndoa yangu, ninabariki ndoa yangu. Lakini kuna dhambi nyingine zimekuwa mwili kwako. Kuna mtu anatumia kitu fulani kama kileo, hawezi kuacha na imekuwa mwili kwake. Hakikisha mwaka huu usema hii dhambi lazima nifanyaje? Nibadilike. Lakini kuna vitu fulani ambavyo ni siri yako na hakuna mtu anayejua, na hiyo dhambi imekuwa kawaida kwako. Wengine masturbation, wengine roho za usagaji, imekuwa kawaida kwake na hakuna anayejua. Hiyo ni dhambi ya giza lake. Sasa hakikisha mwaka huu unasema ninaacha. Hakikisha mwaka huu unasema we dhambi ondoka kwangu, na si kuondoka kwa maneno, aondoke kwa wewe kubadilika kabisa. Sema kila dhambi yote ya siri, kila chochote cha siri kama dhambi kilichokuwa kwangu kama kawaida, utaondoka, utaondoka. Sema utaondoka. Mwambie utaondoka. Mwambie tena utaondoka. Utaondoka, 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 utaondoka. Kwa jina la Yesu utaondoka, utaondoka. Iwe ni wizi, iwe ni uzinzi, iwe ni uasherati, utaniachia, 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 utaniachia. Amen. Sasa adui wa pili mwingine wa kuto kujibiwa maombi yako, adui mwingine wa pili, wa kwanza ni dhambi, lakini wa pili ni kuto kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kuto kumshirikisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu katika utatu, tatu tatu, utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Achana na mafundisho ambayo anakuambia hakuna Roho Mtakatifu, hakuna utatu mtakatifu. Kimbia kabisa ukiona hata kanisa la namna hiyo. Ina maana hawamwamini Mungu tena katika Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo kimbia kabisa hiyo madhabahu si ya Mungu. Yesu tu ndo yupo, lakini Roho Mtakatifu hamna. Hapana. Kimbia hiyo madhabahu ni ya kishetani. Iko siku nitakuja kufafanua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au kuto kumshirikisha Roho Mtakatifu ni adui mkubwa wa kujibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kile kitabu cha Warumi sura ya 8 26 mstari wa 27.
Warumi
sura ya 8.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia.
Kadhalika Roho naye hutusaidia Udhaifu wetu.
udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hebu sema kwa maana sijui kuomba jinsi inipasavyo.
Kwa maana sijui kuomba jinsi inipasavyo.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Hebu stop hapo mwanangu. Anasema basi kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Hebu sema udhaifu wangu. Maana sijui kuomba jinsi inipasavyo. Kumbe tuna udhaifu. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia udhaifu. Sasa udhaifu si dhambi. Udhaifu wazungu wanasema ni weakness. Sasa wengine hutumia dhambi kama udhaifu. Anafanya matendo ya dhambi alafu ukimuuliza anakwambia ni udhaifu wangu. Anajificha kwenye nini? Kivuli cha nini? Udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa udhaifu si dhambi. Udhaifu ni weakness, ni kupungukiwa fulani. Na kila mwanadamu ana udhaifu. Na ndio maana sio dhambi, inawezekana kuna kaudhaifu nako ambako hako kaudhaifu ndo adui anakatumia kama mlango wake. Yaani mfano shetani anajua kabisa udhaifu wako ni kwamba una hasira za haraka. Huo ni udhaifu, sio dhambi. Bwana asifiwe. Yaani wewe una hasira za nini? Au mwingine ana udhaifu kwamba anaweza akashikwa tu na hasira, yaani anacheka na wewe lakini ana hasira ya ndani. Yaani anaweza akamwangalia aidha ni mke au mume au ni mtoto kalala kitandani, akatamani hata amnyonge. Bwana asifiwe. Anaamka anamwangalia na anatamani hata achukue mto amzibe pumzi. Yaani anashangaa tu, yaani ana hasira yake ya ndani. Yaani japo anacheka na wewe lakini ana hasira fulani ambayo hiyo hasira sasa anashindwa kuiacha, lakini si dhambi ila ni kaudhaifu, yani anako, yani anakuwa na hasira, yani ukimkorofisha tu kidogo, yani huwa anawaza tu akuue. Yaani inakuja tu hasira inamwambia tu ua, ua. Anamwangalia, anatamani achukue mtu amzibe wakati amelala hata afe. Roho nyingine inamwambia acha. Sasa huyu ana udhaifu wa hasira za haraka, lakini pia ana udhaifu wa hiyo hali ya kutokusamehe haraka. Huo ni udhaifu ambao huo udhaifu ukikaa nao, usipoutendea kazi, adui naye shetani hupita mlango wa udhaifu kwa ajili ya kukukamata. Na akitumia ule udhaifu anaugeuza sasa. Baada ya udhaifu unakuwa dhambi. Yaani mfano ukachukua sasa mto ukamziba kweli mtu pumzi akafa. Pale imeshakuwa nini? Dhambi. Ila mwanzoni ungeweza ku overcome ule udhaifu, ina maana usingefika kwenye stage ya dhambi. Ina maana ungeshinda na ukakemea, ukaomba, na baadaye ukamwambia Mungu nisaidie. Hii hasira jamani ni ya nini? Kwa nini siwezi kusamehe? Kwa nini siwezi kutoa? Baada ya muda unakuta sasa ile hali ya udhaifu unafanyaje? Unaisha. Sasa kitu kingine pia adui hutumia, usipomshirikisha Roho Mtakatifu akakusaidia udhaifu wako, maana Roho anajua una udhaifu, adui hutumia udhaifu wa watu au weakness. Na ndio maana ni muhimu sana kuzishughulikia weakness zako. Mwambie jirani yako, shughulikia weakness zako. Bwana asifiwe. Kwa sababu baada ya kuwa weakness, ikitoka kwenye weakness inakuja kuwa dhambi. Ikitoka kwenye udhaifu wako inakuja kuwa dhambi. Ndio maana adui hupenda kuchungulia udhaifu wa huyu binti ni nini? Ni kupenda kula. Anapenda nini? Chipsi kuku. Anapenda nini? Nyama choma. Anapenda nini? Kitimoto. Akimpata kijana, adui anamnong'oneza yule kijana, huyu humkamati kwa kitu kingine, unamkamata kwa chipsi, anapenda kula. Kwa hiyo akija kwa twende tukale basi. Ameenda binti mlokole. Amefanyaje? Huyu anapenda nini? Anapenda sana zawadi. Zawadi anazopenda nini? Perfume. Mpe tu perfume anukie vizuri. Akimkamata kule mtu kijana au mwanamke akamkamata, maana hata kuna wanawake ni mashuga mami. Ana kijana anapenda perfume, wanapenda vizawadi. Huyu ukimnunulia shati moja, mnunulie na kiatu, huyu anaenda na shuga mami. Hata kama ni mtumishi, anaenda kule, anaenda dukani ananunua, anamkamata shetani kijana.
Binti au mama anamkamata, anaenda anamnunulia perfume, tena anamuongoza, ununua rangi hii, nunua kitu hichi, nunua. Akija kwake akishampa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana, angalia vile unavyovipenda ndivyo adui huvitumia. Vile unavyovipenda kama weakness zako ndizo shetani hutumia. Shetani hatumii kitu kingine, ameshajua weakness yako ni nini. Akishajua udhaifu wako ni nini, hutumia ule ule udhaifu. Anapenda nini? Anapenda maneno mazuri. Hata kama sio kweli, nimsifie tu. Bichwa linavimba hilo. Kwa hiyo hata kama sio kweli, aise umefanya vizuri sana. Yaani hapa aise wewe ni bora sana. Wewe unahubiri vizuri mtumishi. Wewe yani wewe. Yaani wewe ukishika ukiimba, yani wewe unapiga kinanda, yani wewe ni wewe, hakuna mwingine, wewe ni wewe. Yaani kwenye hii biashara hakuna kama wewe. Hapa kazini wewe ni wewe. Anakusifia, anakusifia, anakusifia. Na ameshajua udhaifu wako ni kuvimba bichwa. Bichwa linavimba hilo. Yaani ni kukukokota tu kama mtu anakokota mlevi. Hebu mwambie jirani yako udhaifu wako ni nini? Mwambie tena udhaifu wako ni nini? Mwambie tena udhaifu wako ni nini? Mwambie tena weakness yako ni nini? Sasa adui anapenda kupita kwenye weakness, na weakness zikisha kuwa weakness anazigeuza zinakuwa dhambi. Na ndio maana anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Ina maana kila mwanadamu ana kaudhaifu kake. Kila mwanadamu asiyetairiwa kuna kaudhaifu mahali, na kama haujatairiwa vizuri na Roho Mtakatifu inakuwa si udhaifu mmoja. Unakuta mtu mmoja akabeba dhaifu hata 10. Mtu mmoja ana dhaifu ile, mtu ana dhaifu hii, mtu ana dhaifu. Unakuta mtu mmoja ana madhaifu mengi. Ndio maana unasikia huyu madhaifu yake ni haya, maana imetoka sasa kwenye udhaifu imeingia kwenye madhaifu, imeshakuwa mengi. Kwa hiyo unakuta mtu huyu ana udhaifu wa kula sana, ana udhaifu wa kupenda chakula, ana udhaifu wa umbea, ana udhaifu wa uzinzi, ana udhaifu wa uongo, ana udhaifu wa hiki, ana udhaifu wa fitna, ana udhaifu wa hiki. Na shetani anatumia kwa sababu anajua ana udhaifu wa umbea, basi atapenda tu kumletea watu na maneno ya umbea. Ili akukamate lazima akwambie shoga na story, shoga nina hiki, kuna hiki anajua unapenda umbea, utafunga kazi, utafunga ofisi uje. Anajua kwa sababu unapenda umbea utakata kila kitu uende kwake, na ukienda kwake anajua okay, huyu anapenda sana umbea, sasa amekuja kutafuta umbea, sawa, hapa hapa kwenye umbea ndo mali inapomkamata. Wakati anakupa umbea anayageuza maneno, wakati anakupa umbea anakurekodi na wewe kitu unachokijibu, maana katikati ya umbea kuna majibu pale. Amejibuje? Anachochea, amesema hivi, anarekodi. Kumbe anapeleka kule ambapo unapotakiwa, kule ambapo unapewa kula, anapeleka kule kwa mkubwa wako ambapo anakulishaga. Anamwambia si unaona nilikwambia mtu wako ni mnafiki, lakini nini? Ametumia udhaifu wako wa kupenda mambo ya umbea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mmoja ameandika kibonzo juzi kwenye mtandao akasema hivi, umbea nao ni afya. Umbea nao ni nini? Ni nini? Sasa nikajiuliza huyu naye kafika mbali kweli. Kwa hiyo ukisikia umbea ni afya, na ni kweli kuna watu kwa umbea ni nini? Ni afya. Yaani wewe mpe story za umbea utamkamata. Yaani akija dukani kwako wewe ni kiti tu anakupa. Atakununulia na kuku, atakununulia na nini? Ni umbea. Yaani duka limejaa umbea. Atakupa kiti, kaa hapa mama. Kaa hapa, leta story. Ukiwa hauna umbea usiende kwake, ununuliwe hata pipi, hata soda akununulie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Sema Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Sasa udhaifu uko kwenye vitu vingi. Nini unachokipenda sana? Huo ni udhaifu wako. Sasa mambo ni mengi. Kile ambacho moyo wako umekuwa deep ni udhaifu wako. Kuna watu leo wameoa wrong person kwa sababu ya udhaifu. Anapenda nini? Binti mweupe. Kwa hiyo kila binti mweupe anapotokea hajali ni Yezebel. Bwana Yesu asifiwe.
Anapenda nini hiki? Anapenda six pack. Kwa hiyo kila kijana mwenye six pack atakapotokea ni Yezebeli. Yaani kuna vitu ambavyo unavyovipenda vinakuwa ni udhaifu wako. Si kwamba kupenda kitu ni mbaya, lakini sasa vinatengeneza na vinaleta mazingira ya udhaifu wako, kwamba Roho Mtakatifu asipoingilia kati, akasimamia kati, huo udhaifu ugeuka kuwa dhambi na adui hutumia kukuporomosha. Mwingine udhaifu wake ni kupenda pesa. Anapenda pesa sana kuliko utu. Na baada ya muda pesa inampeleka. Bwana asifiwe. Yeye utu weka pembeni, ni pesa kwanza. Kila kitu pesa kwanza, hiki pesa kwanza, kwenye kazi ya Mungu pesa kwanza, kwenye hili pesa kwanza. Yaani masuala ya utu weka pembeni, ni pesa. Na adui kashajua udhaifu wa huyu mtu ni kupenda pesa. Sasa Biblia inasema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sema udhaifu wangu ndani yangu. Udhaifu wangu ndani yangu. Na anajua kabisa tuna udhaifu. Na anasema pale mbele, ndio maana anaongea pale mbele, anasema hivi, maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye huugua kwa kutuombea. Maana Roho Mtakatifu anajua wewe una udhaifu wako, na ukiingia kwenye maombi huombi sawasawa na Mungu atakavyo, unaomba sawasawa na ule udhaifu unavyokuongoza. Ukiingia kwenye maombi huombi sawasawa na mbingu zitakavyo, unaomba na unasukumwa na udhaifu ulioko ndani yako. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia, maana hatujui tena. Anasema anaugua, anaomba kwa kuugua. Ina maana wakati mwingine Roho Mtakatifu inabidi aichukue nafasi ya kuomba juu yako kwa kuugua. Sasa tunaomba, kwa nini hatupati? Tunaomba tukiandaa mwaka, kwa nini wengine wanapata wengine hawapati? Udhaifu. Mwingine anatanguliza udhaifu wake kwenye mwaka wa divine, anatanguliza madhaifu yake. Udhaifu wake shetani kashajua ni nini. Kwa hiyo adui anapoingia au maadui zako, wachawi wako wameshajua udhaifu wako, unapenda nini, wewe ni kitu gani, ni first priority. Udhaifu wako wewe si Mungu, uko kwa Mungu tu kwa sababu kuna vitu unavitaka kwa Mungu. Kwa hiyo tunataka tumfanye nini ili tumzuie asiombe? Tunampa haraka haraka vitu vyake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wakati mwingine unajibiwa maombi fulani ya haraka haraka, lakini unajikuta si Mungu, utoe kwa Mungu. Huu ni muujiza umetokea. Si muujiza. Anataka endelee kukukamata kwa sababu anajua kilichokuweka kwa Mungu ni hoja hii, ni udhaifu wako ni huu, na umeshapata udhaifu ambao umeambatana na majibu yako kwa Mungu, lazima utoke. Kwa hiyo lazima tukupe haraka haraka ili uachane na maombi. Na wengine ndivyo walivyo, wakishapokea haraka haraka kwa sababu walisukumwa na udhaifu wao, wamepokea majibu yao, hawaombi tena, hawasali tena, hawataki ibada, hawataki madhabahu, hawamtaki Mungu tena, hawana haja tena, yani wameshamaliza. Maana shetani anajua nini? Nimepitia udhaifu wake ni huu hapa, na nimeshampa kulingana na udhaifu wake majibu yake hayo hapa. Aache kutupigia kelele, aache kuombaomba. Anaomba nini? Udhaifu wake ni kwenda vocational kila mwisho wa mwaka. Na Mungu akatengeneza mazingira akapata. Mwisho wa mwaka wengine wanasali kaka kaka kupiga, anatuchungulia tu sasa. Wanaomba nini? Wanakemea nini? Eti wanaombea kesho. Na anaye huku nyuma aliomba, mimi niko zangu huko vacation. Na kula zangu bata. Akirudi Januari wala hana haja kwenda, amemmaliza. Aidha kwa ajali au kwa kitu kingine. Kwa hiyo adui zetu hupitia madhaifu tulionayo. Shetani adui yetu hutumia udhaifu wako. Na ndio maana ni vizuri kujifanyia mapping na kujua udhaifu wako ni nini. Wengine udhaifu wao ni kupenda tu ukubwa, kupenda tu kukaa hapo juu hivi. Hataki kukaa chini. Asipowekwa akakaa juu, au wananionea wivu, ina maana siku hizi hawanipendi. Anataka tu akae hapo juu hivi, yani awe mkubwa. Hapana. Kama ni kiongozi ni kiongozi tu. Mwambie jirani yako, kama ni kiongozi ni kiongozi tu. Anataka tu akae juu ofisini, anataka akae juu ya watu, hata wakubwa zake waliomzidi anataka akae juu yao. Wamemzidi lakini mabosi zake, yeye anataka tu awapandie akae juu yake. Yaani udhaifu wake ni kutaka kuwa juu. That is a bad spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka awe juu hata juu ya bosi zake.
Huo ndo udhaifu wake. Na ndani yake roho yake inamwambia, hata wakati mwingine amekabidhiwa ofisi, amekabidhiwa duka la mtu, ndani yake roho yake inamwambia we ni mkubwa hata juu ya huo bosi wako. Anaanza kujiinua juu ya yule bosi wake. Anataka amzidi bosi wake, anataka duka liwe lake, ofisi iwe yake, kampuni iwe yake. Huo ni udhaifu wake. Sasa usipoenda vizuri, unajikuta lazima upeleke kwenye dhambi na shetani atumie ule udhaifu kukubamiza chini. Mwisho wa siku bosi anakuambia ondoka, umeshafanya ofisi ni ya kwako, umeshafanya pale, wewe nilikuweka kama mfanyakazi, wewe unakujaje kufanya pale? Wewe ondoka, ondoka, ondoka. Unafunza, oh nimekosa kazi, oh sijui. Umekosa kazi kwa sababu kwa nini unajilinganisha na bosi wako? Sema huo udhaifu. Sema huo udhaifu wa kutaka kukaa juu juu, wa kutaka kukaa juu juu, wa kutaka kukaa juu, kila eneo kukaa juu, kila mahali nijulikane nipo, ninauondoa.
Wa kutaka kukaa juu, wa kutaka kukaa juu, wa kutaka kukaa juu, kila eneo kukaa juu, kila mahali nijulikane nipo, ninauondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akishajua hivyo, lazima akutese. Lazima akutese. Na kila ajiinuaye atashushwa. Kila ajikwezaye atashushwa. Hiyo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu inua wanyenyekevu, lakini ajiinuaye anashushwa. Sasa unatokea mahali unataka uwe juu, kwenye mahali unataka uwe ujulikane, kwa unataka ujulikane. Na adui akishajua wakati mwingine anakuinua haraka, maana uko kwake au uko kwa Mungu, uko ibadani, leo unafunga kwa sababu huna hicho kitu. Akishajua udhaifu wako ni kuinuliwa juu, anaweza akakuinulia pap, alafu umeshainuliwa, haumhitaji tena Mungu. Anakisha anakukata kwa Mungu. Baada ya muda anakuzungusha pale juu, anakuzungusha, anainua mtu mwingine huko, anakuja anakupiga chini. Nasikia oh, alipata cheo juzi tu. Juzi tu tulikuwa tunasali naye, akapata cheo, akapandishwa, akaacha kanisa. Mbona amekufa hivyo? Alipata tu mtoto juzi, alipata hiki juzi, kwa nini kimeondoka? Kwa nini Mungu amkumbe baada ya kupata mtoto tayari? Maana udhaifu wake ulikuwa tu ni kupata mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunguza weakness zako. Una weakness ya nini? Una udhaifu wa nini? Wakati mwingine utakusaidia usipokee ile divine intervention. Una udhaifu wa nini? Hasira za haraka, chuki chuki. Una udhaifu wa nini? Kuna vitu unaweza ukavi overcome tu vikawa kama si udhaifu wako. Una udhaifu wa nini? Visifa, unapenda kusifiwa. Una udhaifu wa nini? Tabia hizi, tabia hizi, mzinzi mzinzi, tabia za kupenda wanawake fulani, wanaume fulani, hivyo ndio viudhaifu vyako. Tabia ya kupenda vitu fulani fulani, yani kile unachokipenda sana hugeuka kuwa udhaifu wako, na ikisha kuwa udhaifu wako hugeuka kuwa dhambi ambayo itayatesa maisha yako. Sema kila ninachokipenda, kila ninachokipenda kitakuwa na kiasi.
Kila ninachokipenda kitakuwa na
Na ndio maana Biblia inasema mfanye mambo yote kwa kiasi, na kila kitu kiwe kwa kiasi. Hakikisha kila kitu kwako ni kwa kiasi. Bwana asifiwe. Kupenda vitu ni kwa kiasi, kupenda kula ni kwa kiasi, kupenda kitu fulani ni kwa kiasi, kupenda ukubwa ni kwa kiasi, kupenda cheo ni kwa kiasi, kupenda pesa ni kwa kiasi, kupenda mambo fulani fulani ni kwa kiasi. Kwa hiyo kila kitu kwako ni kwa kiasi. Kwa hiyo kiwepo kisiwepo basi, kiwepo kisiwepo sawa, niwe nacho nisiwe nacho wala sihangaiki. Yaani kila kitu kwangu ni kwa kiasi. Na ukiwa namna hiyo shetani hawezi kukukamata haraka, maana mambo yote kwako ni kwa kiasi. Hebu sema, Baba nipe kiasi, Baba nipe kiasi, Baba naomba roho ya kiasi, Baba naomba roho ya kiasi, na kila udhaifu wowote ndani yangu, e Bwana Yesu leo utauondoa.
Nipe kiasi. Baba, naomba roho ya kiasi. Baba, naomba roho ya kiasi. Kila udhaifu wote ndani yangu, ee Bwana Yesu, leo utauondoa.
Sasa Biblia inasema Roho naye hutusaidia tena huugua. Hebu endelea hapo mbele Baraka. Hutuombe.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Kwa kuwa hutuombea. Hapo mwanzo anasema anaijua nia ya Roho kama ilivyo. Maana na Roho Mtakatifu hujua nia zetu. Anasema anatuombea kwa kugua kusipo kujulikana kama Baba atakavyo. Kwa hiyo tunapomhusisha Roho Mtakatifu kwenye maombi yetu haya, tunamwambia Roho tusaidie kuomba ipasavyo kuomba. Hatujui kuomba, tuna madhaifu mengi.
Hata tukiomba tutaomba kwa tamaa zetu wenyewe, tunaomba kwa akili zetu, lakini Roho Mtakatifu tusaidie kuomba. Tukiomba tunaomba kwa akili yetu. Tukiombwa tunasukumwa na tamaa, tunasukumwa na mawazo yetu, tunasukumwa na udhaifu wetu, tunasukumwa na vitu vyetu. Tunaomba, hatuombi ipasavyo. Inawezekana kitu ambacho ulitakiwa ukipokee Februari, ulitakiwa ukipokee March, ulitakiwa ukipokee April, wewe unataka ukipokee Januari. Kulingana na nini? Kutokana na udhaifu wako. Kwa sababu udhaifu wako unakusukuma we ni mtu wa haraka. Na ndio maana unakuta wengi wanaoingia kwenye Freemason, devil worshiper ni watu wenye kutaka mambo ya haraka. Hawezi kuvumilia. Sasa Roho Mtakatifu anapokusaidia kuomba, anakupa stamina ya kusubiri. Wewe mchumba wako anatakiwa aje mwezi wa 5, ninamuona. Kwa nini? Huyo mchumba anatakiwa atoke Marekani au yuko Canada au yuko South Africa. Mwezi wa 5 Roho Mtakatifu kashaandaa mazingira, atakuja kwa njia hii, atapita kwa njia hii. Lakini kwa sababu una haraka, Roho Mtakatifu nipe leo, Roho Mtakatifu niletee leo, Roho Mtakatifu niletee yoyote, hata kama hana miguu we niletee tu hivyo hivyo. Nilivyokaa muda mrefu leta, hata kama kichwa chake kiko kia, leta. Bwana asifiwe. Hata kama ubongo wake hauko vizuri leta. Hata kama ni taira taira nitaomba. Nitaomba. Hata kama ni mlevi, we niletee tu hivyo hivyo lilevi, nitaliombea. Geuza jiwe hili kuwa mkate. Sasa wengi leo wamegeuza mawe kuwa mkate na mawe hayaigeuziki. Kwa sababu gani? Walikuwa hawamtumii nguvu au hawaombi katika Roho Mtakatifu au hawakumshirikisha Roho Mtakatifu, wakawa na haraka ya majibu. Hebu sema haraka ya majibu.
Haraka ya majibu.
Sasa unapokuwa na haraka ya majibu, Roho Mtakatifu ukiomba naye, ukimshirikisha, anakuambia tulia, usiwe na haraka. Tulia. Jaribu hili limekuja kwa ajili ya hii. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo ulipo kwanza. Majibu yako ni mpaka Novemba. Kuna kitu nakiona na ni lazima ukipokee. Na unapotulia ukiomba katika Roho Mtakatifu akikupe ule utulivu wa ndani, unashangaa unakuwa si mtu wa haraka, lakini majibu yako yanakuja kwa ukubwa zaidi. Sasa ukimshirikisha Roho Mtakatifu hukusaidia, na majibu yanayotoka kwa Roho Mtakatifu huwa yanakuja piwa, hayachangamani na huzuni. Lakini majibu yako ambayo unayataka ya haraka haraka huwa yanachangamana na huzuni. Ndio maana hata nikitoa unabii namwambia mtu tulia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutolea sadaka, endelea kuomba, kwa sababu kuna nabii zingine hazitokei hapo hapo. Kuna nabii unaotokea hapo hapo, lakini kuna nabii nyingine inasubiri kitu chako, inasubiri kutengenezwa edha kwa moyo wako, lakini inasubiri kutengenezwa kwenye kiwanda kule, lakini inasubiri majira fulani na nyakati fulani ili uweze kupita. Maana ikija kwa nyakati hii hutaweza kuistahimili. Ukipata hicho kitu kwa wakati huu hutaweza, bado hujakuwa mkubwa. Kwa hiyo inabidi Mungu asubiri, edha ni mwaka mmoja, ni miezi 6, ni miezi 3, akijua kabisa hapa utanoleka, utakuwa umefunga siku 21. Maana hicho kinachokuja ni kikubwa. Usipokuwa na timing ndani yako ya kuwa na mtu wa maombi, unaweza hata kufunga siku 7, siku 5, hutaweza kukipokea. Baada ya muda utakipoteza. Kama ni kazi utaipoteza, kama ni jukumu fulani utalipoteza. Kwa hiyo lazima upite kwenye mchakato wa kufunga siku 21. Mungu anajua misuli yake itakuwa imekuwa mikubwa. Kwa hiyo hiki kitu akipokee March. Kwa hiyo anakuambia tulia, unabii huu utatimia March, unabii huu utatimia April, unabii huu utatimia mwezi wa 5, unabii utatimia, kwa sababu Mungu anajua hapa ukitulia anakupitisha Roho Mtakatifu kwenye mchakato, na unapopita kwenye ule mchakato utakutanishwa na huyu, utakutanishwa na huyu. Ukiwa kwenye mchakato anaipima moyo wako, anapima stamina yako, anapima unapoendea, anaangalia, anakupitisha kwenye mchakato. Ikifika mwezi ule wa 5 unashangaa kitu chako kinakuja fu. Piga makofi kwa Yesu. Ndio maana ya Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba itupasavyo.
Hatujui kuomba ipasavyo. Maana wanadamu tuna kawaida ya kuwa na kitwetwe. Hebu sema kitwetwe. Mioyo ya mwanadamu ina nini? Kitwetwe. Mungu kasema naye juu ya maono, kesho kaamka kaanza kushika maiki. Katika jina la Yesu Baba ninaanza kukemea pepo nazo zinamshangaa. Huyu anaenda wapi? Anamwambia pepo toka. Pepo anamwambia na wewe toka. Kidogo amelazwa chini pa. Kumbe alitakiwa atulie. Hebu sema atulie. Ana mchakato wa miaka 10 mbele, ana mchakato wa miaka 15 mbele, ana mchakato. Atulie tu, majira yafanyaje? Yafike. Yatafika. Unakimbia na maiki wapi? Utashika mpaka uchoke. Utakemea pepo mpaka zifanyaje? Mpaka zichoke. Kwa hiyo unajikuta leo kuna watu wengi wanajiita, hawaitwi. Na akishapewa tu akawa anda basi, anataka awe mkubwa kuliko mkubwa wake. Unaenda wapi? Hataki tena kunyenyekea. Oh, nilishaweza kutoa pepo, nilishaweza kuomba, nilishaweza. Hataki tena kunyenyekea. Kumbe Mungu anambia kuwa mnyenyekevu, lazima uwe chini ya, unyenyekee ya. Kashajiinua, kashajipeleka, kashajiita majina makubwa. Unashangaa baada ya kujiita apostle, manto, rapo, sijui nani, Dr. Firondondo, mara moja tu kahubiri mtandaoni. Mara ya pili umuone, unamtafuta apostle, uko wapi? Niko huku. Apostle, unaumwa nini? Naumwa koo. Koo limefanyaje apostle? Sijui ni mapepo yamenirudi. Sasa maaposto, dokta, bishop, ngwaru ngwaru, majina yote ya nini? Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu na unamuhusisha, anakupa kutulia, anakupa kunyenyekea, anakupa kusubiri wakati na majira sahihi, anakupa kutulia na kwenda utukufu hadi utukufu. Huna haraka, unatulia, unaambia nataka wewe ndio unipeleke, nisaidie kuomba, siwezi kuomba, mimi na mihemko sana, nitulie ili wewe ndio uniinue hatua hadi hatua, unitoe hatua hii unipeleke hatua hii, unipeleke hatua hii, unipeleke hatua hii. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Mwambie Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako.
Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako.
Sema nakuhitaji msaidizi. Sema nakuhitaji msaidizi.
Nakuhitaji msaidizi.
Nakuhitaji msaidizi wangu.
Nakuhitaji msaidizi wangu.
Nakuhitaji msaidizi wangu.
Nakuhitaji msaidizi.
Sina haraka.
Sina haraka.
Utanisaidia.
Utanisaidia.
Atakusaidia. Uache kuchungulia nyumba za wenzako. Unachungulia mafanikio. Unajua ukijua tu mtu ambaye hasaidiwi na Roho ni kuchungulia mafanikio ya wenzake. Yaani wewe unachungulia tu mafanikio ya wenzako, utaanguka. Mwambie jirani yako, acha kuchungulia nyumba za wenzako. Yaani ni kuchungulia tu. Ameendaje? Utaanguka. Usichungulie vitu vya wenzako, maana kila mtu ana njia yake. Na unapokuwa na Roho Mtakatifu kama msaada wako, atakuonya sana usichungulie wengine. Mwenzako ameenda, mwache aende. Njia yako si njia yake. Usiangalie mafanikio ya huyu ukayalinganisha na ya kwako. Inawezekana hujui gharama aliyoitumia kufika pale, lakini hujui kilichomfikisha pale. Lakini kama ni Mungu, ametembea na Mungu kwa muda gani? Ametembea na Mungu kwa magumu yapi? Mungu akikupitisha kwa magumu ambayo ameyapitia huyo mtu, utathubutu. Kwa hiyo amempitisha kwa njia yake kwa wakati wake. Ameenda kwa wakati wake. Kwa hiyo na wewe utaenda kwa njia yako. Inawezekana yeye kapitishwa njia ndefu zaidi. Wewe Mungu kakuandalia njia ambayo itakuwa ni rahisi zaidi, na ukafika mbele ukampita. Ukafika pale ukampita bila wewe kujua. Lakini wewe umekaa tu ni kuchungulia mafanikio mwenzako. Unachungulia amefanya nini? Kila siku ukifungua tu kwenye mtandao umeshamwangalia yeye ndo wa kwanza.
Na sasa anavyojua jinsi ya kukuumiza roho, ndo kasharusha. Anakuumiza roho, unachungulia, jamani, mbona kama mwenzangu kaenda, mbona kama wenzangu wanasonga mbele, mbona kama niliosoma nao wanasonga mbele, mbona kama. Mwambie mwenzako huo ni mkono tu, mwambie huo ni mkono tu, mwambie huo ni mkono tu, na utapenya na utawaacha mbali. Hebu cheki yanavyozubaa. Hivi mnazubaa nini? Nahubiria watu hapa au ni njaa? Hivi nahubiria watu hivi kwenye mtandao, hebu nisaidie kwenye mtandao, hata inawezekana mnapiga makofi. Huko watu wanakufa njaa. Msishangae. Bwana Yesu asifiwe. Hapa na unabii ndio unaendelea. Sasa nikisema huo ni mkono umetangulia mafanikio kwa unaona niangalia. Badala useme ndio na mimi napokea, na mimi napokea na mimi. Hebu mguse mwenzako, mwambie acha kushangaa shangaa. Mwambie acha kusikilizia njaa bwana. Mwambie acha kusikilizia tumbo. Sasa hivi unakula na unasahau kama ulikuwa una njaa. Tumbo lilivyo halina adabu. Ukishatoka tu kanunua soda moja na biskuti, yaani unasahau kama ulikuwa hujafunga. Sema tumbo huna adabu, tulia. Kwa hiyo ujifunze kuto kuchungulia mafanikio ya wengine. Acha kuchungulia chungulia na kujifananisha fananisha na wengine. Kusema amenizidi sijui nini, kila saa unachungulia, kila saa unachungulia, utapata shida. Lakini ukiwa msaada wako ni Roho Mtakatifu, atakwambia tulia. Labda kama hauendi kwenye njia sahihi, lakini unless otherwise uko kwenye msimamo wa kimungu, uko kwenye njia sahihi, mafanikio yako yatakuwa ni makubwa kuliko yeye. Mafanikio yake yatakuwa ni makubwa kuliko hao unaowaangalia. Mafanikio yako yatakuwa ni makubwa. Sema Mungu Roho Mtakatifu. Sema Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Leo ninakuomba e Bwana.
Leo ninakuomba
Leo ninakuomba e Bwana. Nilionao ninausogeza mbele zako.
kila udhaifu nilionao ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako.
Ninausogeza mbele zako. Ninausogeza mbele zako. Huu udhaifu nilionao ninausogeza mbele zako.
Udhaifu nilionao ninausogeza mbele umesema na mimi, na huu ni udhaifu wangu, na huu ni udhaifu wangu, udhaifu wa kimwili, udhaifu wa kitabia, udhaifu nilionao ninasogeza mbele zako.
Umesema na mimi, na huu ni udhaifu wangu. Na huu ni udhaifu wangu. Huu udhaifu wa kimwili, huu udhaifu wa kitabia, huu udhaifu nilionao Baba, ninasogeza mbele zako. Kila udhaifu nilionao ambao adui anautumia kama wivu, ambao adui anautumia kama mashindano.
Kila udhaifu nilionao ambao adui anautumia kama mashindano.
Udhaifu wangu ni kupenda mashindano.
Udhaifu wangu ni kupenda mashindano, udhaifu wangu ni kupenda mashindano, udhaifu wangu ni kupenda ukubwa, udhaifu wangu ni kupenda enzi, udhaifu wangu ni kupenda kujiinua, udhaifu wangu uko kwenye kiburi, udhaifu wangu kwenye majivuno.
Udhaifu wangu ni kupenda mashindano. Udhaifu wangu ni kupenda ukubwa. Udhaifu wangu ni kupenda enzi. Udhaifu wangu ni kupenda kujiinua. Udhaifu wangu uko kwenye kiburi. Udhaifu wangu kwenye majivuno. Kila udhaifu wangu ulioko mahali popote na shetani anautumia, na sasa umegeuka kuwa dhambi.
Kila udhaifu wangu ulioko mahali popote na shetani anautumia, na sasa umegeuka kuwa dhambi.
E Bwana Yesu, e Roho Mtakatifu, ninaleta udhaifu wangu mbele ya madhabahu yako.
Ee Bwana Yesu, Ee Roho Mtakatifu, naleta udhaifu wangu mbele ya madhabahu yako.
Udhaifu wangu huu hapa, madhaifu yangu haya hapa.
Udhaifu wangu hapa, madhaifu yangu haya hapa,
Wengine sio udhaifu, ni madhaifu. Madhaifu yangu haya hapa.
madhaifu yangu haya hapa, naleta madhaifu yangu ya hasira, naleta udhaifu wangu huu hapa wa wivu, huu hapa wa mashindano, huu hapa wa kigeugeu, naleta udhaifu wangu hapa ofisini, roho ya kujiinua, huu ndo udhaifu wangu.
Ninaleta madhaifu yangu ya hasira, naleta udhaifu wangu huu hapa wa wivu, huu hapa wa mashindano, huu hapa wa kigeugeu. Naleta udhaifu wangu huu hapa ofisini, roho ya kujiinua, huu ndo udhaifu wangu. Ninataka mimi ndo niwe kusema kwenye familia.
Ninataka mimi ndo niwe kusema kwenye familia.
Ninaomba e Bwana, huu udhaifu ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako.
Naomba ee Bwana, huu udhaifu ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako, ninausogeza mbele zako.
Nisipopewa nafasi ninajisikia vibaya, ninaumia, na adui naye anatumia huo mlango kwa ajili ya kuniataki.
Nisipopewa nafasi ninajisikia vibaya, ninaumia, na adui naye anatumia huo mlango kwa ajili ya kuniataki.
Udhaifu wangu huu hapa, udhaifu wangu huu hapa.
Udhaifu wangu huu hapa, udhaifu wangu huu hapa.
Nina udhaifu Bwana wa karoho kabaya, wa karoho kachafu, wa karoho ka mashindano, wa karoho chochote.
Na udhaifu Bwana wa karoho kabaya, wa karoho wa karoho kamashindano, wa karoho chochote.
Baba, naleta madhaifu yangu. Hebu sogeza madhaifu yako mbele ya Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie.
Baba, naleta madhaifu yangu.
Anasema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba itupasavyo kuomba. Roho naye hutusaidia madhaifu wetu. Mwambie Baba, nasogeza madhaifu yangu haya, nasogeza madhaifu yangu haya. Roho Mtakatifu, nasogeza madhaifu yangu haya. Simama juu, mwambie nasogeza madhaifu yangu haya, nasogeza, huu ndio udhaifu wangu. Utaje, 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 usinyamaze kimya, utaje. Utaje, nimefafanua muda mrefu ili uweze kujua. Utaje udhaifu, utaje udhaifu. Mwambie nasogeza madhaifu yangu haya, maana si tu udhaifu, sasa hivi ni madhaifu, sasa hivi ni madhaifu, ni mengi ninayo madhaifu.
Ni mengi ninaona adui naye hutumie hiyo njia. Wachawi wameshajua udhaifu wangu ni umbea. Mimi ni mtu wa umbea, napenda kuongea mambo yangu, na ndio maana wakininunulia soda na kila kitu na kimwaga hadharani. Wakinipa tu chakula, wameshajua udhaifu wangu ni kupenda chakula, na chakula ninachokipenda ni chakula fulani, na ni wakinipa hicho chakula wanaweza kunikamata kwa wepesi, iwe ni nyama, iwe ni chochote, iwe ni pilau, iwe ni sherehe. Wameshajua udhaifu wangu ni kupenda sherehe zao, kupenda buffets, na wakishanipa chakula basi mimi natoa mambo yangu ya sirini, basi mimi natoa. Wameshajua udhaifu wangu ni kupenda wanawake. Yesu, nasogeza udhaifu wangu, Roho Mtakatifu, na ndipo ananipitishia wanawake wa aina mbalimbali, weupe, weusi, wanene. Wamejua udhaifu wangu ni kupenda wanawake wenye maumbo fulani, wamejua udhaifu wangu ni kupenda wanaume wa mwenye maumbo fulani, wameitumia kama fimbo yao kunikamata kwenye uzinzi. Yesu, udhaifu wangu ni huu. Taja udhaifu, weka hapo mbele kwa Bwana, mwambie Roho Mtakatifu ni huu, ni huu. Usifiche, usifiche. Taja, taja. Na unavyotaja ndio unavyokuachia. Usinyamaze kimya, taja. Hata kama ni siri yako ya ndani, taja. Na ndio maana huishi kulala na majini mahaba, ndio maana huishi kulala na wanaume kuzikwe wa mapepo, ndio maana hutulii na mke wako, ndio maana huwezi kutulia na mme wako, ndio maana huwezi kulala na wanaume wengine, maana udhaifu wako unapenda wanaume wa namna gani, wanawake wa namna gani. Udhaifu wako unapenda vijana wenye marasta, na sasa ndipo wanakuletea vijana wachafu wachafu, vijana ambao wametoboa pua. Huo ni udhaifu wako. Mwambie Roho Mtakatifu, nasogeza udhaifu wangu mbele. Na ndipo unakutana na vijana wa ajabu ajabu, wavuta bangi ndio unapenda. Mwambie Roho Mtakatifu, na wasogeza mbele, ninakataa, huu ni udhaifu wangu, Roho Mtakatifu nisaidie. Oh, huu ndio udhaifu wangu. Yes. Wake ni kupenda vijana ambao wametoboa pua, wametoboa masikio, na adui anamletea hapo na hataki kuolewa na hao, lakini ndio anawapenda. Taja, shetani amekuconnect kwenye huo udhaifu, amekuconnect ili uconnectiwe na hao vijana wasiofaa. Taja, kataa. Ndio huu hapa. Ninaweka udhaifu wangu leo, nataka tuchome hizo dhaifu. Mwambie naweka mbele yangu zote, zitoe, weka mbele yako, weka mbele yako, zikusanye mbele yako, sema hii hapa natoa, kusanya, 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 weka mbele yako. Yes, kusanya zote mbele yako, kusanya zote mbele yako. Kukamata kwa maneno ya kinywa chako, na ndipo sasa umejikuta unaondoka kazi, unahama kazi, unahama kazi, unahama kazi, maana umeshaacha katika ulimwengu wa mwili wa roho. Sasa Mungu anatekeleza sasa, neno linatekeleza kwenye ulimwengu wa roho, na adui anakutega kwa maneno ya kinywa chako. Nitaacha hii familia, nitaacha hii ndoa, nitakuacha. Udhaifu wa kuzirazira, nitaacha hii kazi, nitaacha hii biashara, nitaacha kinachokifanya. Kidogo tu ukikosewa nitaacha, kidogo tu ukikosewa nitaondoka. Huo ni udhaifu mbaya sana, na umekupotezea vitu vingi sana. Maana ukiondoka mwilini ukitamka, si umetamka tu, hata rohoni umeshapoteza vitu vingi. Hata kama ni kwenye huduma, Mungu hakuamini tena. Nitaacha hii huduma, nitaacha hii kazi ya Mungu, nitaacha. Tayari kwenye ulimwengu wa roho umeshaondoka, na watumishi wengi wameshaondolewa kwenye nafasi zao kwa ajili ya udhaifu wa kuzirazira. Unazira kila saa, Mungu hawezi kukuamini tena. Ondoa udhaifu wa kuzira, ondoa udhaifu wa kuzira. Mwambie weka mbele yako, weka mbele yako, weka mbele, weka mbele. Ndio tunachoma madhaifu yote. Choma, choma, ondoa, choma.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu, natoa madhaifu yangu kwa damu ya Yesu Kristo, nayeweka mbele yangu madhaifu yangu Kristo, naweka mbele yangu, naweka mbele yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, nayatoa hayo madhaifu, nayaweka mbele yangu katika jina la Yesu, nayatoa madhaifu, nayaweka mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nayatoa madhaifu, nayaweka mbele yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nayatoa, naweka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, udhaifu wa chuki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nautoa, naweka mbele yangu. Kiburi naweka mbele yangu katika jina la Yesu Kristo. Mashindano naweka mbele yangu, kujiinua naweka mbele yangu Katika jina la Yesu Kristo. Tamaa naweka mbele yako kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Hayo madhaifu ninayateketeza kwa moto katika jina la Yesu, nayateketeza kwa moto katika jina la Yesu, nayateketeza hayo madhaifu kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nayateketeza hayo madhaifu kwa moto katika jina la Yesu, ninayateketeza, ninayateketeza, ninayateketeza katika jina la Yesu. Udhaifu wa kukata tamaa mapema katika jina la Yesu na uteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo, na uteketeza kwa moto kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na uteketeza, na uteketeza kwa moto katika jina la Yesu, na uteketeza kwa moto lao, nateketeza madhaifu kwa moto lao katika jina la Yesu Kristo, nateketeza, nayachoma hayo madhaifu kwa jina la Yesu, nayachoma hayo madhaifu, nayachoma hayo madhaifu katika jina la Yesu, nayachoma hayo madhaifu kwa damu ya Yesu Kristo, nayachoma hayo madhaifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nayachoma hayo madhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nayachoma kwa damu ya Yesu Kristo, nayachoma kwa damu ya Yesu, nayachoma kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Hayo madhaifu nayaweka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo nayaweka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Roho ya kupenda sifa, roho ya kupenda sifa, roho ya kupenda kusifiwa. Weka mbele, weka mbele. Wote ni udhaifu mbaya sana. Toa, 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 toa. Weka mbele yako, weka mbele yako. Weka mbele yako, weka mbele yako. Usiposifiwa unajisikia vibaya. Usiposifiwa unaumia moyo. Usiposifiwa adui anajua kabisa na kudhoofisha. Weka mbele udhaifu wa kupenda sifa, udhaifu wa kupenda kusifiwa. Weka mbele yako, toa, toa, toa.
Katika jina la Yesu Kristo naweka mbele yangu udhaifu wa kupenda sifa kwa jina la Yesu Kristo, naweka mbele yangu, naweka mbele yangu, nautoa, naweka mbele yangu katika jina la Yesu Kristo, naweka mbele yangu kwa damu ya mwana-kondoo, na uteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo, nateketeza ya madhaifu kwa moto katika jina la Yesu, nateketeza kwa moto, nateketeza katika jina la Yesu Kristo, nateketeza yasiwe na nafasi tena ndani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Hayo madhaifu nateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo madhaifu nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nateketeza kwa moto katika jina la Yesu. Hayo madhaifu Baba, katika jina la Yesu, kila udhaifu wowote ulioko ndani yangu unaonipeleka kwenye dhambi, kwenye dhambi fulani, kwenye asili ya dhambi fulani, huo udhaifu ulio ndani yangu unaonipeleka kwenye wizi, kumwacha Bwana, kwenye uharibifu, kwenye uasherati, kwenye uzinzi, huo udhaifu ulioko ndani yangu unaonipeleka kwenye dhambi ya mawazo mabaya, maneno mabaya, dhambi ya uasi, huo udhaifu ulioko ndani yangu leo namimina damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo wa miguu, na kuondoa, ninakuondoa, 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 ninakuondoa.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila udhaifu wowote ulioko ndani yangu unaonipeleka kwenye dhambi, kwenye dhambi fulani, kwenye asili ya dhambi fulani, huo udhaifu ulio ndani yangu unaonipeleka kwenye wizi, kumwacha Bwana, kwenye uharibifu, kwenye uasherati, kwenye uzinzi, huo udhaifu ulioko ndani yangu unaonipeleka kwenye dhambi ya mawazo mabaya, maneno mabaya, dhambi ya uasi, huo udhaifu ulioko ndani yangu leo namimina damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo wa miguu. Ninakuondoa, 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 ninakuondoa. Sema nakuondoa, Roho Mtakatifu nisaidie. Ninakuondoa, Roho Mtakatifu sasa nisaidie. Ninakuondoa. Ayamruhusu Roho Mtakatifu, mwambie nakuondoa, nakuondoa. Roho Mtakatifu nakuruhusu, ingia ndani yangu nisaidie. Nakuondoa, nakuondoa. Aya, ondoa, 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 ondoa. Ondoa. Unaujua udhaifu gani unapeleka kwenye dhambi? Unakupeleka kumkufuru Mungu, unakupeleka kukataa mambo ya Mungu, unakupeleka hata kazi iharibike, unakupeleka, unakupotezea watu wa baraka. Ende, ondoa udhaifu unakupeleka kwenye dhambi, unakupeleka kwenye dhambi. Ondoa, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, hata kule ambapo nimekosea nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie, nirehemie kule nilipokosea. Ondoa udhaifu, ondoa udhaifu kutaka ukuu, unakupeleka kwenye dhambi. Ole wake anayejiinua atashushwa, ajiinuaye atashushwa. Unakufanya mabosi wakukatae, unakufanya watu wako wazuri wakukatae. Ondoa udhaifu unaokupenda ukuu, ondoa, ondoa. Unaopenda majidai, unaopenda kushindana, udhaifu wa roho ya kushindana, ondoa. Unawachungulia, unachungulia maendeleo ya wenzako, unachungulia vitu vya wenzako, unajiona kama umechelewa. Ondoa udhaifu, ujue umepita wapi. Ondoa. Wa kuangalia wanawake wengine, wa kuangalia, kujilinganisha na wanawake wengine wakati uwezo wako ni mdogo. Ondoa, unakupeleka kwenye roho ya dhambi ya tamaa, tamaa ya dhambi, tamaa ya vitu, unashindwa kufanya mambo ya msingi. Ondoa udhaifu. Fuatilia kwenye mtandao. Mungu akubariki sana na endelea kuwa pamoja na sisi. Ubarikiwe sana. Endelea na utapokea zaidi. Piga makofi mazuri kwa wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Sema, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mzuri sana. Neema yako ni ajabu. Mwambie nikumbatie Roho Mtakatifu. Mwaka huu nakuhitaji sana.
Unipe utulivu, uongozi wako na uhitaji, neema yako ninahitaji. Hebu mwambie tu ninakuhitaji zaidi Roho Mtakatifu.